Hivi unaweza kuniambia siku zote nne ulikopo wapi?
Kaka, mimi nadhani haina haja ya kuongelea hapa. Ni heri twende nyumbani tukaongee. Kwanza tunawafaidisha watu tukiendelea kuongea hapa.
Wewe ungetaka mambo yangu ngeleke nyumbani, ungekuja kutokea nyumbani. Hapa nilipokukuta ndo nyumbani.
Kaka, nakuomba tuende tukaongelee nyumbani hili swala. Maana ni matatizo makubwa mno.
Maanake mimi nahangaika kukutafuta wewe mtu mzima kisheti siku nne barabarani, nahangaika na mimi, nahangaika na barabara, nahangaika na mtaa, jua kali, na nikikazania na wale watu wako na kutafuta wewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta wewe hapa. Imradi unipe hela nikanunue chips, nasikia njaa.
Hii iki mshenzi nini? Hela chips huku, mimi nakaa huku.
Hata wewe ndio unakochezaga huku mpira.
Ah, hivi. Kiangalie. Hii kinakaa kimetoka siku mwanaume hiki tena kimekimbizwa hiki. Yaani kiko peku peku. Eh, Mungu wewe. Hilo libaba basi ungemwambia akae naye tu alifie huko.
Nei, unataka nifanye nini ili uamini kama nakupenda? Hebu naomba niambie.
Hivyo kaka una matatizo gani? Unataka niseme mara ngapi kwamba sikutaki? Sitaki kufanyia kitu chochote kwa sababu sikupendi.
Hata kama unipendi ila mimi nakupenda. Halafu sitoshi, mimi ndio kijana mtaa huu. Wanaobaki wote ni wazee.
Sikiliza, uwe kijana au mzee, mimi hainihusu. Nishakwambia sikutaki. Kwani hamna wanawake wengine ila mimi tu?
Japokuwa unipendi ila mimi nakupenda.
Sikiliza, mimi sikupendi na sikutaki. Achana na mimi.
Huyu mwanamke ananijua? Angekuwa ananijua asingenikataa. Ila lazima nifanye kitu kwake.
Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu tawile.
Mbona umechelewa?
Ah, rafiki yangu, nimekutana na yule mkaka aliyokuelekeza ile siku. Ananisumbua, nimekutana naye pale njiani.
Amekwambiaje?
Taka kama nilivyokuambia.
Kwa umemjibuje?
Nimemkataa.
Haya, tuondoke. Si huyu hapa?
Nani?
Si ndo huyu?
Nani tena?
Ha?
Twende. Yupi sasa?
Si ndo huyo mkaka, si ndo huyu jamani?
Mkaka yupi wewe, mbona sikuelewi?
Ndo huyu hapa.
Yuko wapi wewe? Huyu. Vipi?
Haya, tuondoke.
Twende.
45.
Na mkuu.
Naona unaanza kuendekeza mapenzi badala ya kazi.
Hapana mkuu.
Sikiliza. Ile himaya ulioenda ni himaya ya watu wabaya kabisa. Hautakiwi kukanyaga pale.
Mkuu, muda mrefu sijapunguza upwiru. Muda mrefu sijazakamua mkuu.
Kuwa makini. Utakuja kufinywa na wachawi wa himaya ile.
Naomba unisamehe mkuu.
Okay, yule binti amerudi.
Ha!
Amerudi? Ha? Mkuu, inawezekanaje kuwa amerudi?
Tazama.
Haina haja ya kuongelea hapa. Ni heri twende nyumbani tukaongee. Kwanza
Mkuu, itakuwa ni miujiza ya Mwamposai.
Haijalishi. Kwa hivyo basi, nendeni mara moja kwa nyumbani kwake, mkamteketeze haraka sana, na kisha mniletee majibu hapa.
Mkuu, ondoa shaka. Mwizo kuromadadila liandatila.
Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu.
Jukumu letu kwa siku ya leo lazima litimie.
Kama kawaida, si unajua.
Lazima lifike tamati. Kama unavyojua. Lakini nitahuzunika kwa kuona jukumu la mkuu linakwenda kutimia, halafu na kwa sijapunguza upwiru. Ni huzuni kwangu, nasikitika sana.
Tatizo nishakwambia unapenda upwiru, mambo ya hivi. Napunguza.
Sasa basi, tufikishe tamati jambo letu, lengo letu lifikie mwisho. Kwa hii kazi tuliokuja kuifanya hii, na imani kuwa tutafanikiwa.
Lazima tufanikiwe.
Alafu mkuu, nimeota kwamba ana ndoto jipya, ana lengo mpya ya kuweza kumteketeza kabisa yule binti na kumpoteza uso wake duniani. Hiyo vipi?
Unasema ukweli?
Huniamini kwani?
Na wewe nakujua unawaza mambo ya upwiru upwiru tu.
Na mabaya yangu na mazuri yapo mkuu.
Haya basi tuachane nayo.
Safi sana.
Kamejileta kenyewe.
Mnayofanya si mnaona mpo sawa, basi kazana. Wachizi upwilu. Nilikuwa nakusikia kila kitu unachokiongea.
Kwa hiyo,
lakini ya sasa hivi ni nginja nginja. Kufa mimi au kufa nyinyi.
Safi. Inavyoonekana kumbe una kipaji cha kuimba. Shida moja, ulikuwa wapi? Tumekutafuta hadi sasa hivi. Kwenye ladha zetu hauonekani.
Hili ni jukumu langu mimi, ya kwamba nilikuwa wapi na nilikuwa nafanya nini. Hili haliwahusu.
Unaongea sana, unangenga mbuli, maneno ambayo hayana pointi. Lakini acha nikuambie kwamba sasa umefika mwisho, tutakwenda kukufyekelea mbali.
Lakini niwaambie kitu kimoja, leo kesho nikitoka hapa duniani, basi mjue nyinyi hamtobaki salama na mtakuwa mmemchokoza moto ambao hamtoweza kuuzima.
Sasa tunakwenda kukufyekelea mbali, hautaonekana hata picha yako kwenye kioo cha jamii. Sasa basi, huu ndio muda wa kukufyekelea mbali. Umoja
ni nguvu, ni utengano.
udhaifu
Umoja, utengano. Umoja, utengano
nguvu, ni udhaifu.
Umoja.
Mkuu, Haya majukumu ndio tuagiza haya. Sio rafiki hata kidogo.
Imekuwaje kwani? Mmempiga yule binti?
Tumefanya makeke yetu yote, nimerusha vimpola, tumerusha kimpola hadi mabomu, imeshindikana.
Shit. Inawezekanaje hayo wakati nyinyi mna nguvu?
Nguvu zetu mzee hazifui dafu.
Ina maana huyu binti atakuwa kuna sehemu alikuwa ameongezewa nguvu, si ndio?
Mtoto mdogo hata kidogo, yule ni noma. Mkuu, cha kufanya we fanya ima, umpoteze kwenye dunia yule.
Sasa anavuka mipaka, yaani maji yamefika shingoni.
Na inakuelekea atafuta picha zetu duniani. Fanya haraka ukampoteze.
Sasa ninakwenda kummaliza na mfike ile mbali kabisa.
Acha iwe hivyo mkuu, fanya ima tulimalize hili. Yule binti tukiendelea kumwacha kama hivi atakuja tufyekelee mbali.
Okay, acha nikamalizane naye.
Mbona akampoteze?
Huyu binti akatusumbua sana, akatusumbua.
Kwa hali hii nitaacha uchawi.
Hapana, utakuwa umesaliti chama.
Nataka nirudi kwa Mungu wangu.
Ila vipi mambo ya ukweli?
Si ya wazi.